Madawa ya kulevya. Ndugu wa Tanzania, mnafahamu matumizi na biashara ya dawa za kulevya imekuwa ni tatizo kubwa pia hapa nchini. Mnakumbuka Kamishna Jenerali wa madawa ya kulevya aliwahi kuonyesha Watanzania kukamata madawa ya kulevya mengi zaidi ya kilo 100 na zaidi. Hiyo ni viashiria vya kuwepo kwa matumizi ya dawa ndani ya nchi yetu. Sisi tumepiga vita eneo hili. Tumezuia uzalishaji, usambazaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mbio za Mwenge mwaka huu 2024 zitaendelea kutoa hamasa kwa jamii kusitisha kilimo haramu cha bangi, mirungi, biashara na matumizi yenyewe ya dawa za kulevya. Mwenge wetu utajielekeza katika kuhamasisha jamii kuondoa na kuachana kabisa na kilimo cha mazao haya, na badala yake mwenge huu utahamasisha kilimo cha mazao halali ya biashara na chakula, lakini kuhamasisha jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi imeendelea kutumiwa kwa wingi hapa nchini. Hivi karibuni kumeibuka aina nyingine ya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi inayofahamika cha Arusha pamoja na skanka. Aina hii ya bangi yenye sumu nyingi huchanganywa kwenye sigara, lakini ukishaitumia watumiaji wanabadilika na kuwa vichaa. Ni wakati mzuri sasa vijana ambao mmekuwa mkitumika na kutumia hiki cha Arusha na skanka, muache ili kunusuru maisha yenu. Vijana mnahitajika katika taifa hili. Vijana ndio mtakaolijenga taifa hili. Vijana ndio mwelekeo wa taifa hili. Cha Arusha na skanka zitawapoteza kwenye mwelekeo. Mtalifanya taifa hili likakosa Watanzania. Jambo la kusikitisha ni kuwa vijana wamekuwa wakitumia bidhaa hizi wakifahamu uwepo wa skanka na wengine cha Arusha na wengine bila kufahamu, na kujikuta wanakuwa na waraibu wa bangi. Idadi kubwa ya waathirika wa dawa za matumizi ya kulevya ni watoto na vijana wenye umri kati ya miaka 13 hadi 24, ambayo ndio nguvu kazi yetu. Ndugu wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa kundi hilo kwa taifa letu, serikali imeongeza kasi ya mapambano yake na kutokomeza uzalishaji, usambazaji, matumizi na biashara. Lakini pia tunataka tuzibe mianya yote kwenye maeneo ya vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, bandari na vituo vya reli na maeneo mengine. Natambua mikoa yenye tatizo sugu la kilimo cha bangi nchini ni pamoja na mikoa ya Mara, Morogoro, Arusha, Pwani, Kagera, Mwanza vile vile. Nitoe onyo kwa wakulima wa bangi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaojihusisha na kilimo hicho haramu, na tukiwakamata, hatua kali dhidi yako zitachukuliwa. Wito wangu wazazi, walezi na familia, viongozi wa madhehebu ya dini, endeleeni kushiriki kamilifu katika malezi na makuzi ya watoto wetu na vijana na kuwakinga dhidi ya hatari hii ya dawa za kulevya. Tuendelee kufuatilia mienendo ya vijana wetu na kuchukua hatua stahiki. Lakini pia kila taasisi ya umma na binafsi tujikite katika kutoa elimu, kuonyesha madhara ya dawa za kulevya kwa watumiaji.